Asante sana mtangazaji. Naitwa Raymond, nimetokea Nairobi. Nimesikitika sana na uongozi wa TFF kuahirisha mpira kama hii. Si sheria na si, yani haijawahi kutokea. Mimi nimechoma mafuta kutoka Nairobi kuja kuangalia mechi yangu ya Yanga African kufika hapa. Kwa hiyo ninarudi bila furaha ambayo nilikuwa natakiwa. Mimi nilikuwa naomba uongozi ufuate utaratibu kuwa alama tatu nini ziende kwa Yanga, kwa sababu uwezo kwa hata Ulaya hakuna sheria hii namba hii.
Asante. Mimi kwa majina yangu naitwa Lespikius Mayeka. Mimi kilichoniumiza zaidi kwa sababu wameshindwa kutuheshimu na kuheshimu muda wetu. Tumetoa muda. Yaani kwangu mimi gharama niliyotoa sio tatizo, ila tatizo muda wangu nilioutumia kupoteza siku nzima hapa. Maana yake muda ambao nimeupoteza ningeingiza pesa zaidi ya ile ambayo nimetoa mahali hapa. Sijui umeelewa. Yaani nimeondoka, nimefunga ofisi yangu, nimekuja kuangalia mpira, halafu game yenyewe inaahirishwa kijinga jinga. Yaani acha ninukuu nani point ya Maxima alivyozungumza. Sasa ninamuelewa kwa nini alisema hivyo. Wameshindwa kututendea haki sisi wenye mpira. Yaani mashabiki ndio wenye mpira wao. Mpira ni wa mashabiki. Sisi mashabiki ndio wenye mpira wetu. Kama wanashindwa kutuheshimu mashabiki na kuheshimu hisia zetu, tumeacha muda wetu, halafu wanakuja wanaahirisha mechi. Yaani kiajabu ajabu hivi. Ukweli mimi yani leo nimejisikia vibaya. Yaani ingelikuwa ni kwa akili zangu mimi, hii mechi kama itarudiwa, mashabiki wote tusingeringia, ili na wao waone maumivu tulioyapata.
Haji shabiki yoyote.
Yaani sisi tunaipenda Simba.
Bwana, mimi naitwa Godwin, natokea Geita. Nimeumizwa sana na tukio hilo ambalo limefanyika. Tumetumia nauli zetu, tumelipa VIP na sasa hivi game inaahirishwa ndani ya masaa mawili tu yani. Sijawahi kuona dabi kama hii duniani kote ambayo inaahirishwa. Dabi imeandaliwa miezi mitatu, leo inaahirishwa kwa siku 3.